Sio sana. Kitu ambacho kimetusumbua zaidi ni kwamba ni kama watu wamekuwa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Hata sio korona. Kitu ambacho kimetufanya tukakuwa baridi ni kwa sababu ya mazingira. That is our storm. Hiyo ndiyo mawimbi yetu ambayo imefanya tukakuwa baridi. Bila nyengo ni kama watu wamepoteza tumaini. Nazungumza kuhusu storm ama mawimbi. Twende katika kitabu cha Marko 4:35 mpaka 41. Marko 4 mstari wa 35 mpaka 41. Neno la Bwana linasema, nimesema Marko 4 kuanzia mstari wa 35 mpaka 41. Nitasoma kwa Kiswahili. Neno la Bwana linasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo na vyombo vingine vilivyokuwepo pamoja naye. Katokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. 40. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakamwambia, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunajua ya kwamba wakati mwingine tunashikwa na dhoruba, tunashikwa na mawimbi na tunashikwa na hofu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninataka kutangaza neno lako siku ya leo ya kwamba kuna matumaini hata kama kuna dhoruba, kuna matumaini hata kama kuna upepo, kuna matumaini hata kama kuna mawimbi, kwa sababu Yesu uko katika usukani. Ni asante kwa sababu ya kutuamrisha Our heart. Ndio